Ni wakati ambapo tunaingia patanisho. Tayari ilikuwa nimesoma ujumbe wa huyu shabiki ambaye anaitwa Alex. Anasema angependa kupatanishwa na mke wake Bi Milka. Wamekaa kwa ndoa kwa miaka 7 na mnamo Aprili walikuwa na malumbano kidogo pale, na ametaja mambo ya ulevi pia na mambo ya kinyumbani, na sasa hivi hawako pamoja. Angependa tuweze kurejesha mahusiano. Kwa hivyo naomba huyu shabiki Alex uweze kushika simu yetu, tueleze kidogo kilichotokea ili tuone vile tunakusaidia, ikiwa ni Monday morning Julai tarehe 4 2022. Kwa hivyo mara moja nampigia
Please enter your complete PIN number.
Alex. Hii sauti imerudi. Ilikuwa imepotea hiyo sauti ya kupigia simu. Okay. Namtafuta
Alex.
Alex. Hey, Alex.
Hello Bwana Gidi.
Hey, habari gani Alex?
Salama sana.
Uko mali unaweza ongea vizuri eh?
Niko mahali pazuri.
Haya. Hebu tueleze nini ilitokea ndugu yangu?
Bwana Gidi, I'm very stressed.
You are stressed.
Niko stressed kabisa.
Pole.
Nimekuwa nikisumbuana na mke wangu. Bwana Gidi, nimesumbukana sana. Kuna wakati imekuwa ni a very long story.
Nataka uifupishe tu, tutaelewa.
Sasa Gidi, kuna wakati mke wangu amepata kazi hapa Kisumu. Okay, tuko tu hapa mahali pa Hamisi, nyumbani nisaidia Hamisi. So there's a time amepata kazi Kisumu, akaenda akafanya kazi huko Disemba, akaniita huko hivyo, nikaenda mimi nikatafuta kazi pia huko, nikafanya fanya kazi wote tukasaidiana. Mtoto yeye pia kwa nyumbani. Sasa Gidi, hata Gidi I don't know, hata sijui nifanye aje juu mimi niko stressed hata kueleza, hata sijui naweza waeleza aje.
Okay, kwa hivyo okay. Una shida kujieleza sasa hivi.
Sasa hivi niko na shida ya kujieleza juu hata ni story refu, lakini hata sijui nitajieleza aje juu mimi nampenda sana.
Okay.
I really love my wife.
Tayari nimeona unasema ilikuwa ni mambo ya ulevi na mambo tu ya nyumbani. Hii ulevi, wewe ndio ulikuwa mlevi eh?
Mimi nimekuwa mlevi
Ulikuwa unakunywa sana.
kabisa.
Unakuja nyumbani anakuambia wachana na ulevi na unaendelea.
Ilikuwa hivyo, lakini ilikuwa kwa saa, ilikuwa mara moja moja tu kidogo. Nakuja kwa nyumba nimelewa kidogo. Ilikuwa mambo na stress na kukosa kazi. Sasa ilikuwa sometimes nikipata marafiki na napewa moja mbili.
Okay. Na sasa hivi ulipata kazi, unaendelea na kazi ama bado?
Okay, kwa upande wa kazi kuna wakati nimekuwa nimepata kazi hapa Kisumu hapa hivi Kondele hapa. Ilikuwa kazi ya kuuza kwa bar. Sasa venye nimekuwa counter, sasa akaona mimi ni mlevi tena nimeenda kuingia kwa counter. Akaanza kusema wewe umepewa sasa mahali penye utakuwa unakunywa pombe kabisa, endelea kukunywa kabisa. Sasa mimi nikaona nikiendelea hapa hivi ni kama tena nitapoteza nyumba yangu kabisa. Nikaachana na hiyo kazi. Sasa kwa sasa niko tu, nilikuwa na tafuta tafuta kama naweza ona penye naweza pata kazi, at least nirudishe uhusiano, mtoto at least nyumbani nikiwa namsaidia vizuri.
Kwa sababu ikiwa chanzo ilikuwa ni mambo ya ulevi na kukosa kazi, lazima uweze kuyasuluhisha kwanza kabla uweze kumshawishi mke wako. Kama ni mambo ya ulevi, unafaa kuwa tayari umeachana na mambo ya ulevi ama umepunguza. Na kama ni mambo ya pesa ya kushughulikia mahitaji, pia lazima uoneshe kwamba unajituma, hata kama ni vibarua hapa na pale, na unasaidia mtoto na mambo kama hayo. Hayo ndio mambo ambayo yanaweza kusaidia kurudiana na Milka.
Kweli.
Kwa hivyo sijui kama tuendelee tu kumshawishi arudi, lakini kwa upande wako wewe bado hujajipanga.
Gidi, saizi nafikiria ni kama nimejipanga. Juu Gidi nampenda sana Gidi, nampenda sana. Nampenda sana juu hata imekuwa wakati nimefika mahali hata Gidi mpaka nafika mahali najifikiria sijui nijitoe tu, lakini hapana. Naona hiyo itanisaidia, ni kama nitakuwa naumiza familia yangu na naumiza mtoto yangu. Nampenda.
Yeye naye ako na kazi.
Yeye alikuwa amepata kazi. Alikuwa amepata kazi ndio amefanya karibu miezi 3 4 hivi.
Lakini tumekuwa wote tuki ile mambo tu na kubangaisha. Jua kali tu.
Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute, tusikie yuwasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Haya, sawa.
Haya, usikate simu. Okay, wacha tutafute Milka ili waweze kupatana na bwana Alex. Haya, tuendelee mbele na mambo ambapo ningependa kumpigia, anaitwa nani huyu?
Milka.
Milka. Wacha nimpigie Milka ili tuweze kumpatanisha na huyu ndugu ambaye ni bwana Alex pale.
Please enter your complete PIN number.
Acha nimeze maji.
Ni muhimu.
Hii kazi inafaa kuwa na talking allowance. Over talking allowance. Unaongea mpaka sauti inapotea.
I see.
Okay, tunamtafuta Milka ili waweze kupatana. Hello, hello Milka, habari gani?
Hello. Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Wada.
Kuna huyu ndugu ametutumia SMS eh?
Ati?
Kuna huyu jamaa anaitwa Alex ametutumia SMS hapa. Unanipata? Hello?
Hello.
Ametutumia SMS anasema mulikosana kidogo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Milka amekata simu yetu.
Hata sidhani kukata. Maana alikuwa na struggle na hiyo simu, ni kama asikii vizuri.
Please enter the number you wish to
Oh, ni kama tupali
Naona tu
call and then
vizuri.
ni kama imekatika
press the pound key.
Lakini bwana amekata wakati nimemwambia vile Alex ame
juu ya Alex. Naona ni kama imekatika tu.
Anyway, ni Monday pia. Monday si lazima tupitie mambo kama haya.
Changamoto.
Hii mambo ya Monday, lakini wacha nijaribu kumpigia tena ili tusikie
Please enter your complete PIN number.
kama atashika tena. Kama unasema ni labda ni network, lakini wacha tujaribu tena. Najaribu tena kumpata Milka. Hello Milka, unanipata sasa?
Nakupata.
Sasa huyu ndugu anasema angependa kukuomba msamaha.
Nani huyo?
Anaitwa Alex, yuko hapa kwa line. Alex,
Hello, hello.
ongea tafadhali.
Hello, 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 Milka.
Sina time yako tafadhali.
Nasema hello.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, Alex.
Hello Gidi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound
Gidi.
Milka amekata simu, lakini nimesikia hapa akisema sina time yako tafadhali, ni kama hataki kuongea na wewe.
key.
Gidi. Ungenisaidia uniongeleshe tu. Juu mimi akisikia sauti yangu wakati huu huwa anakata simu yangu. Hatakangi kunisikia kabisa. Nikijaribu kumwongelesha, akisikia tu sauti yangu ni kukata simu. Sasa Gidi, hapo ndio kuna ugumu kwa upande wangu.
Yeah, lakini kama anakata simu hivyo na hataki kusikia sauti yako, hiyo ni ishara kwamba hataki mambo yako kwa sasa. Labda umpatie muda atulie, ama labda utumie njia ya wazee kumtembelea ama kutembelea kwao ili mkae chini muongee.
Lakini Gidi, nimefanya hayo yote. Nimejaribu the other time tulikuwa tumevurugana kidogo, nikatumia watu wa nyumbani wakaenda nyumbani kwao, tukamaliza kila kitu. Sasa imekuwa ni kama mazoea kwa upande wangu, inafikanga mahali naona ni kama tena ni kama yeye tena ni kama kuna sijui ni pole, lakini ni kama kuna kichama ni nini juu kila wakati baada ya miezi 2-3 vurugu kidogo, miezi 2-3 vurugu kidogo. Najaribu kuwa mpole, hata wakati mwingine kunapatikana na shida inabidi mimi nikuwe mpole. Hata nikipata shida fulani inabidi mimi nikuwe mwenye makosa. Gidi, mimi najaribu kujiweka makosa, nyamaze, yani nisikuwe ni kama mimi ndio niko kila wakati mimi ni vurugu. Lakini nafika mahali anakuwa juu sana kuniliko mimi. Sasa Gidi,
Nimeona hata miaka yenu mnakaribiana. Wewe una miaka 29 na yako na miaka 27, eh?
Eh.
Kwa hivyo tofauti ni miaka 2.
Kabisa.
Uende kawa kuna ushindani ambaye inaendelea hapa kati yenu.
Sasa Gidi, Gidi, Gidi.
Wacha nijaribu kumpigia tena, eh? Niongee naye kama hataki kuongea na wewe, eh?
Tafadhali, tafadhali.
Haya, shikilia kidogo tu dakika moja ili niongee naye na ama tuone kama atashika ili
Please enter your complete PIN number.
nimuongeleshe. Unajua, kabla nianze patanisho lazima nimweleze ni kwa nini nampigia simu, na ndio maana lazima nimweke huyu mwingine ili aweze kujua ni kwa sababu ya huyu na naomba na hivi na hivi. Milka, wacha niongee na wewe, mimi sitamweka sasa.
Eh? Ah.
Huyu jamaa ametulilia, anasema tumsaidie, tukuongeleshe. Kwani alifanya makosa kubwa sana?
Eh, muulize ni nini alinifanyia. Anajua chenye alinifanyia.
Yeye anasema
Kila namwambia hadi ananipigia simu nimemblock. Nimemwambia achane na mimi, sina time yake.
kwa sababu anatuambia ati ilikuwa ni mambo ya ulevi, alikuwa analewa sana na pia kukosa kazi ilifanya mkaanza kulumbana pale nyumbani. Sasa sijui kama kuna mambo mengine ambayo ametuficha.
Kuna nyama ya ficha mingi sana. Sasa chenye naweza mwambia, mwambie tu move on. Mimi nilisha move on. Sina time yake.
Oh, ulishapata bwana mwingine?
Nilishaoleka.
Oh, ulishaoleka.
Yeah.
Ah, na ulioleka haraka aje? Sijameniambia mmekosana tu hapa April.
Tumesumbuana naye sana kwa muda.
Oh, mmesumbuana kwa muda. Kwa hivyo wakati huo tayari ulikuwa umeanza mahusiano na jamaa mwingine.
Eh.
Kwa hivyo by the time mnakosana sasa ya mwisho, wewe ulikuwa tayari usha move on.
Eh.
Ah, okay. Kwa hivyo tumwambie mambo yako asahau.
Yes.
Okay. Haya, usikate simu, acha niongee naye kidogo. Bwana Alex, eh?
Bwana Gidi.
Tayari Milka ashajieleza na sijui kama umesikia.
Bwana Gidi. Nimesikia, lakini Gidi itakuwa ngumu nikubali hivyo. Gidi sikubali hivyo.
Sasa
Gidi. Napenda mwanamke wangu sana. Gidi nampenda. Mimi siwezi kubali. Sasa Gidi akiamua akisema kweli anafanya hivyo, na ni juzi tu tumevurugana juzi. Hata mwezi haijaisha. Sasa mimi najaribu kufikiria mtoto surely. Mimi tena nataka niache mtoto wangu tena kweli. Mtoto akae tu kwa yeye, akae huko tu kwa kweli surely. Tupatane tu, yeye aende huko mimi niende huko kweli surely Gidi. Gidi, mimi I'm not ready to marry any woman. Mimi siko tayari kuoa mwanamke mwingine. Na hata sina hiyo akili. Gidi napenda huyu mwanamke wangu sana. Asinifanyie hivyo tafadhali. Tafadhali tu asinifanyie hivyo. Nampenda sana.
Lakini kulingana na vile anasema wakati mlianza kuvurutana, eh? Yeye tayari alikuwa ameanza kujipanga panga kivyake.
Lakini Gidi, hapana, mimi sikubaliani, hiyo ni uongo juu. Mimi nimekuwa ni paka juzi juzi tu karibu almost a month ama ni 2 months, ni mwezi mmoja tu sijakuwa karibu naye. Sasa hapana Gidi, hiyo siwezi kubali.
But wacha nikwambie bwana Alex, eh? Mwanamke unaweza kukaa naye kwa nyumba mnaishi pamoja, na kumbe hapa kando yeye ameanza kujipanga. Kuna wengi unaishi na yeye unaendelea, lakini yeye anajipanga, lakini zile siku anaamua kuondoka, anaondoka kama tayari alikuwa ameshajipanga, anaenda tu na move in na anaendelea na maisha.
Lakini Gidi hapana. Gidi whichever kama ni mtu yote mwenye ako naye. Mimi I'm sure huyu mtu anamdanganya. Gidi hapana. Huyo ni mtu nimekaa naye
Na najua ni uchungu kwako, hiyo nao naelewa, najua ni uchungu kwako, lakini wakati mwingine pia unakubali kwamba mambo kama hayo hutokea katika especially kama mlikuwa mnakosania mambo ambayo labda alikuwa anavumilia sana. Na si ati ninamtetea, mimi nasema tu vile mambo huwa hata hapa nje hufanyika mara nyingi. Mwanamke anakuambia achana na hii tabia ama usifanye hivi, wewe unaendelea tu kufanya vile, anachoka anachoka, alafu siku moja hata wengine wanachukua nyumba tayari wako na nyumba mbili, lakini hawakuambii. Ile siku anachoka anahama na anaingia kwa hiyo nyumba. Ama kuna mwanamume mwingine anaongea naye kando kando, ile siku anachoka anahama anaenda kwa hiyo nyumba.
Lakini Gidi, mimi yote hayo, mimi Gidi ni kuomba tu msamaha, naomba msamaha. Juu Gidi bado nikisema nimefanya nini, Gidi naomba tu msamaha. Siwezi kubali huyu mwanamke wangu aende hivyo, nampenda sana.
Okay, Milka.
Yes.
Ni nini utaweza kumwambia Alex ndiye amini kwamba kweli tayari ume move on?
Mimi nimemwambia aendelee tu na maisha yake. Nilisha move on. Hiyo ni full stop.
Sasa mmeniweka kwa mali pa sasa sijui nifanye nini. Well, Alex.
Hello Gidi.
Ndio huyo mke wako tayari amesema yeye ame move on na hata amesema ni full stop.
Lakini Gidi, yeye ni mazoea. Yeye huwa afika wakati huwa ananipeleka mbio mpaka ananiambia ni full stop imeisha hivyo. Lakini mimi
Kwa hivyo wewe unaona bado ni mzaa, unaona bado ni jokes.
Mimi najua anakuanga serious, lakini ila anafikanga mahali tena anajaribu kurudi nyuma anasema,
Okay, Milka. Milka.
Yes.
Uko na ushahidi kwamba tayari umeenda kwa mtu mwingine? Uko na picha mmepiga na yeye na watoto, umtumie Alex ndiye aamini, kuwe ni kama hiyo ndio ile inaitwa nini?
Evidence.
Closure. Closure, kwa sababu Alex aamini, anasema anaona ni kama bado unacheza na yeye. Milka.
Yes.
Kuna vile unaweza mpatie ushahidi aamini kwamba wewe tayari umeenda?
Naweza mpa bwanangu aongee na yeye.
Oh, yuko hapo karibu bwanako?
Eh, tuko tu na yeye hapa.
Haya, mpatie simu. Halo mzee.
Yes.
Habari gani ndugu yangu?
Nzuri.
Hii ni Radio Jambo, tunajaribu kutatua kesi fulani hapa
Okay.
ambapo huyu mwanadada ambaye uko naye alikuwa bibi ya huyu ndugu ambaye anaitwa Alex.
Yule jamaa hata nimeongea naye mara kadhaa kwa simu, nimemkataza achane na bibi yake, hataki kusikia.
Okay, Alex.
Hello Gidi.
Huyo ndio bwana mpya wa Milka.
Yaani Gidi. I think that guy anajaribu kutumia huyu mwanamke. Mimi Gidi nyumbani kabisa, nyumbani kutoka nyumbani kabisa. Wazazi wote wanajuana. Na huyo jamaa anajaribu kutumia huyo mwanamke na anamtumia kabisa, na hiyo ni mbele ya Mungu, I swear huyo anamtumikia.
Sasa unajua mimi itakuwa ngumu kutatua hii kesi kwa sababu najua kila mtu huwa, yani wanandoa ama watu ambao wako katika ndoa, uamuzi huwa ni yao binafsi. Mimi siwezi lazimisha Milka atoke kwa huyu mzee aje kwako. Mimi kazi yangu ni kuwajaribu kuwapatanisha na kuelewa kesi vile ilivyo. Sasa ndio huyu mzee ambaye ndio bwana yake mpya na anasema yeye wewe uachane na bibi yake. Sasa mimi nitafanya namna gani?
Gidi. Aje kwanza nimekaa kwa hiyo miaka 7 kwa hii ndoa na huyu mwanamke. Na niko na mtoto sasa hivi ni miaka 6. Na sasa venye nimekaa hiyo miaka yote surely. Yaani tu huyu jamaa akuja hapo tu kwa relationship yangu aniharibie. Mimi mtoto wangu akae huko, mimi nikae huko.
Kwa hivyo in other words unataka tubembeleze huyu ndugu awache huyu mwanadada arudi kwako.
Huyu awachane tu na bibi yangu tafadhali.
Na sasa kama bibi mwenyewe ndiye amekataa, mimi nitasaidia namna gani?
Gidi. Gidi.
Halo ndugu.
Hello.
Mmekaa kwa ndoa na huyu mwanadada kwa muda gani?
Tumekaa almost 6 months.
Almost 6 months.
Anadanganya Gidi. Ni 1 month. Mwezi mmoja Gidi, ni mwezi mmoja.
After unaona hata huyu kijana iko last month but one alikuja place yake anafanya kazi. Akaanza kumtishia, akamnyang'anya mpaka simu, akaepa akaenda nayo.
Aliyepa na simu yako?
Aliyepa na simu ya huyu msichana. Na hiyo simu hata hajui nani alimnunulia. Apparently hata tuliongea naye, tumeongea, amekuwa akipiga simu na private number, na pewa simu naongea naye, namkataza, namwambia tena naye hataki kusikia. Hata nataka kumchukulia hatua sasa juu hizi advices zake zimefika level ingine mimi sipendi. Hata next time tukipatana na yeye Kisumu, anitambua.
Wewe Gidi. Wewe Gidi. Gidi.
Aya, ndugu yangu, time imeisha.
Wewe Gidi.
Maneno ya mwisho bwana Alex ambayo ungependa kusema kwa sababu namaliza hii patanisho tafadhali.
Gidi.
Maneno ya mwisho bwana Alex, nakwambia nakupatia dakika moja, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema.
Okay, tafadhali maneno ya mwisho Gidi. Mimi naomba tu Milka.
Sitaki mambo mingi niingilie huyo jamaa, mimi najua anamtumikia. Kitu naambia tu Milka, ajaribu kufikiria penye tumetoka, penye tumehangaika, kila venye tumekuwa tukifanya. Sasa isifike mahali akasema ati yo Alex nilifanya. Alex hapana. Alex nimevumilia lakini sitamsahau na sitamwacha na siko ready kuwa mwanamke mwingine. Na whichever mwenye amekaa na yeye huyo jamaa mwenye anasema sijui ati amemuoa miezi 6.
Haya.
Mwezi mmoja asidanganye mtoto wenyewe. Juu mimi I really like that woman na nampenda kabisa.
Okay.
Afadhali tu.
Haya. Asante sana Alex, eh?
Nimeshukuru Gidi.
Haya, uwe na siku njema. Haya ndugu.
Yes.
Unajua hata sikupata jina lako la kwanza.
Jina langu la kwanza. Sipendi kupatia jina yangu ya kwanza kwa National Radio.
Haya. Okay. Haya, nipatie Milka basi. Nipatie Milka basi. Nipatie Milka basi. Nipatie Milka basi. Nipatie Milka. Ningependa kushukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo. Una maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema? Hauna maneno ya mwisho, eh? Wewe tayari ume move on na hata umetupatia mzee tumeongea na yeye. Okay, haya nimemaliza hiyo kesi na nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh? Asante sana. We? Hey. Hey, hata ndio bana sauti inapotea. Hey. Hii ni interesting.
No, Alex ameshanyang'anywa bibi.
Ashanyang'anywa bibi.
Yes.
Lakini aamini.
Aamini.
Hebu tuzungumze baada ya habari za saa 3.